Bien mieux d'être mal accompagné.
Kama unavyoniona hapa, faida kwa mnunuaji, hasara kwa muuzaji kaka mkubwa.
Umesema?
Yaani hapa ni faida kwa mnunuaji, hasara kwa muuzaji. Ukali huu hapa kaka mkubwa, ukali umetoka Uturuki. Yaani mimi vitu vyangu mimi sina bei kaka. Yaani sina bei na suruali kali kama hii hapo unaiona hapa imeenda shule kaka mkubwa. Hii imeenda shule.
Kwa nikisikiaga sina bei ndo wewe.
Ndio sina bei, hasara kwa muuzaji, faida kwa mnunuzi. Ndo mimi hapa kaka mkubwa. Nauza paka na mashuka hapa. Yaani yako yani kibosi kabisa kaka mkubwa, sina bei. Sina bei kaka mkubwa. Angalia kwanza hii hapa, angalia kazi kwanza. Umetoka Uturuki huu hapa kaka mkubwa. Kama unavyoiona hapo suruali kali kabisa hizo hapo zimetoka Uturuki kaka mkubwa. Alafu sina bei.
Sasa ndugu yangu, bwana mimi kiukweli nashukuru. Na kweli yani nikisikia sina bei wewe ndo sina bei mwenyewe. Si ndio wewe?
Ndo mimi kaka, ndo mimi kaka mkubwa. Ndo mimi kaka mkubwa.
Ah.
Hasara kwa muuzaji, faida kwa mnunuzi.
Okay.
Ndiyo kaka mkubwa.
Sasa na hayo mashuka nayo yanakuwaje kuwaje?
Haya mashuka.
Ehe, kwa sababu umeona haya mashuka kwa mimi msela hayo, ili moja natumia kutandika pale kitandani pale, kama Mungu akinibariki nikipata, ili moja ili natumia kujifunika.
Ndiyo.
Kama nikiwa sijapiga olko yangu, kama nitalikumbuka, basi inawezekana nikawa nalitumia sometime naliweka karibu na kitanda pale ili nisije nikalisahau, kwa sababu watu wanaongozwa kuumwa na malaria. Sisi kidogo sijui umenielewa vizuri.
Ndiyo kaka mkubwa kaka.
Ila sasa problem iko hivi. Sisi unajua sisi bwana watoto wa kiume bwana, nilitoka tu kwa dharura, hela nimeacha nyumbani. Sasa kama tunaweza, ningekuwa ninayo hapa, maanake ilikuwa ni vizuri zaidi mimi nikakupa hiyo hela. Lakini vile vile naomba tu ndugu yangu tufanye siku nyingine, sio riziki. Wewe ukipita pita hapa, kwa sababu mimi sometimes nipo ndo mitaa yangu hapo, kuna mtoto mmoja mzuri kidogo wenyewe anaita piskali na isubiria hapa ili maisha yaendelee. Kama Mungu akibariki nikipata hela, ukipita kwanza shilingi ngapi unauza?
Baba kaka mkubwa, kwa sababu ni wewe na mimi nishakwambia sina bei kaka mkubwa. Hasara kwa muuzaji tu, faida kwa mnunuzi. Kaka mkubwa mimi sina bei, hayo 10,000 10,000 tu nauza kaka mkubwa.
10,000 10,000.
10,000 10,000 tu.
Wewe sio kama lemua wa kukopesha.
Kwa mimi kaka mkubwa, yani mimi hapo ukitaka nikufanyie bageni kwa haya mawili haya hapa. Kwa sababu mwenyewe unataka kuchukua yote mawili haya, mimi nitakufanyia kwa shilingi 18,000. Kaka mkubwa nyumbani si mbali nyumbani.
Ah, nyumbani?
Si mbali sana nyumbani.
Nyumbani sio mbali sana. Yaani kama ndo tunatoka saizi labda inakuwa ni saa 1 mpaka kwenye saa 2 hivi, ehe, ya Kiingereza lakini.
Saa mbili mbili. Lakini kaka mkubwa mimi nafanya biashara ya kutembea. Unajua mimi mwenyewe mtembeaji ujue. Mimi mtembeaji kaka mkubwa, usiwaze wala tuondoke wala nini, ndio usijali mpaka nyumbani tunaenda.
Ah? Uko tayari twende hadi nyumbani?
Mimi niko tayari kaka mkubwa, niko tayari.
Unaniamini?
Hasara kwa muuzaji, faida kwa mnunuzi.
Shida unaniamini?
Tuondoke kaka. Mimi nakuamini kaka. Wewe si umesema yote haya mawili? Haya mawili unataka? Si 18,000 kaka mkubwa? Si umesema ipo nyumbani?
Ndio.
Basi tuondoke.
Bien mieux qu'être mal accompagné, pas vrai?
I'm so sorry.
Samahani ndugu yangu. Hivi uliniambia kabisa na ulinihakikishia haya mashuka kama nikisema niyanunue nikifika kule nyumbani sitopata tabu ya kufua.
Yaani kaka mkubwa mimi hilo mimi yani sikudanganyi kabisa kaka mkubwa, ni ukweli.
Ndio, uniambie ukweli.
Yaani sikudanganyi kaka mkubwa. Kwa sababu haya mashuka nimekwambia yametokea Dubai. Kwa hiyo Dubai huwaga jinsi wanapokuwa wanayatengeneza huwa hayaweki kwenye mfumo wa nani jasho. Yaani kwamba mtu anakuwa akilala yenyewe tu anakuwa hayatengenezi ile jasho kunuka jasho.
Okay. Ndio.
Kwa
Yaani iko nimekuuliza kwa sababu hayo iko ulichoniambia ndio kilichonivutia kwenye hayo mashuka, na ndio maana nakuuliza mara kumi kumi kwa sababu sisi wazee wa vinusu tunajijua wenyewe.
usiwaze kaka, usiwaze. Yaani hapa hilo ni jambo bila halipingiki kabisa.
Let's go. Let's
Kaka mkubwa, vipi bwana, mbona tufiki mzee? Yaani naona tunaenda tu, yani toka tumetoka kule mpaka tunafika hivi, afu toka muda ulivyoniambia mimi vile bana umbali wako lisali moja, lakini lisali moja mimi nikajua lisali moja ya mjini ujue ndugu yangu. Mbona tufiki?
Sikiliza. Hela iko nyumbani. Wewe si unataka hela? Basi twende nyumbani, hela yako ipo.
Basi isiwe kesi, isiwe kesi. Mashuka si ama yule ulikuwa unanipa shilingi 18,000 haya. Si hayo ulikuwa unanipa shilingi 18,000?
Ndio.
Si ndio 18,000? Ndio iko nyumbani umesema 18,000. Basi mimi nipe 10,000 haya mawili yote. Nipe 10,000 mimi kuachie. Kwa sababu nipe 10,000.
10,000? Sawa, tuende nyumbani.
Mimi kwako siendi. Na hela utatoa tu. Lazima unipe shilingi 10,000.
Sasa sikiliza, shika hizi nguo zako. Sawa? Shika hizo nguo zako. Chagua. Tunaenda nyumbani ili mimi ninunue hizo nguo nikakugea hela yako, kwa sababu hapa mfukoni hela sina. Twende nyumbani na sina hadi kwenye simu hela sina. Twende nyumbani ukachukue hela, nichukue hizo nguo. Mimi mwenyewe nazihitaji ya mashuka, nahitaji sana ujue.
Mimi nakwambia utatoa tu. Haiwezekani mimi ukanipotezea muda bwana. Mimi mtu kuanzia kule mpaka huko nipotezee tu muda wote tu mimi. Ah, so
Ha? Kwa nimekuwa sasa kama na muapproach sasa demu nimpeleke ghetto yani. Nguvu ndazo zitumia sasa, kumbe mfanya biashara tu nakusaidia.
Ya ndio unanisaidia mimi wakati umenipotezea muda wangu. Yaani tunatoka kule mpaka bwana tufike huko kwako. Kwako mbinguni au? Kwako mbinguni.
Mimi sijui na bahati gani mbaya mimi. Yaani kila ninayekutana naye mwanamke ananiambia nimempotezea muda wake.
Kwa mimi mwanamke.
Leo naambiwa na mwanaume. Ha?
Mimi mwanamke.
Sasa si umesema nimekupotezea muda wako?
Vipi tena jamani? Mbona mchana kwa mnapiga makelele? Vipi?
Kaka mkubwa, bana mimi kama unavyoniona mimi mfanya biashara kaka mkubwa. Mimi nafanya biashara hii hapa kaka. Huyu jamaa huyu mimi nimekutana naye huko mbali kinoma ujue. Mbali kanitembeza mpaka nimefika hapa kaka mkubwa, nimechoka kinoma, nimechoka. Yaani kanitembeza, makubaliano nilikuwepo jamaa alikuwa anataka mashuka mawili. Haya mashuka tumekubaliana kabisa shilingi ngapi? 18,000. Na hiyo 18,000 mimi nimempunguzia, nilimwambia 20,000, nikampunguzia 2,000, akaniambia kwamba hela hana hapa, ipo nyumbani. Mimi nikabeba si haina shida. Twende tu. Kwako wapi? Akaniambia mimi kwangu ni huku kama mwendo tu kama nusu saa hivi ni saa moja. Kwa sababu mimi mfanya biashara mimi si mtembeaji. Mimi sinatembea. Kwa mimi nikaamua nimfuate. Kwa tumetembea kaka mpaka nafika hapa ni masaa hayo. Masaa mawili. Ujamani alichonifanyia sio vizuri ujue. Yaani ninavyokuambia hapa eti bado ananiambia kufika bado tuna kama masaa sijui mangapi. Mimi nimwambia basi sio kesi, nimempunguzia bei. Anipe nusu hasara, nimwachie mashuka, anipe shilingi 10,000, bado anakataa.
Mashuka hapo wapi? Hem tuwaone kwanza.
Mashuka yenyewe ndo haya hapa kaka.
Hii biashara kaka, afu kila mtu ana kazi zake mjini hapa. Wa, usiwaze mtu.
Yako vizuri tu kaka, ametoka Uturuki hayo. Mashuka makali tu kaka, afu jamaa anakuja kunizingua.
Tasikia bana. Usiwaze wala nini. Usa kuchekecha. Mimi nitakupa wewe 10,000. Nachukua mimi ya mashuka au vipi?
10,000 utanipa?
Nakupa 10,000.
Nitashukuru sana kaka mkubwa. Sema nyongeza hata 5,000 basi. Nyongeza hata 5,000.
5,000 ya nini sasa? Acha tamaa sasa. Wewe umetaka 10,000 upewe hiyo 10,000. 5,000 ya nini?
Umeona? Umeona? Riziki siku zote upite mikononi mwa mtu. Mtu mwenyewe ndio mimi hapa. Nimekutoa kule mpaka huku. Ungepata hiyo hela? Siku zote subira huvuta heri.
Hakuna. Ashindwe. Eng kainetab Jesu. Kichuktoi